Okay, nikukaribishe tena katika channel yetu pendwa, na huu ni mwendelezo wa video zetu za editing. Na leo tutaenda kujifunza ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya color au color correction na au kuweza kung'arisha video. Na video yetu ni hii hapa ambayo inaonekana hapa, na leo tunataka tuende tukafanyie color hii video ili itoke katika muonekano uliokuwa bora na mzuri zaidi. Basi ninachokutaka uweze kuwa sambamba na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii, na kama huja subscribe, subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel hii, na kama umesha subscribe usisahau ku like video hii, kushare na kucomment. Okay, moja kwa moja tutaenda katika video yetu, baadaye tutakuja katika alama hii ya pencil hapa, tutakuja bonyeza alama hii ya pencil na tutaletewa tools mbalimbali. Katika tools mbalimbali sisi tutakuja katika sehemu iliyoandikwa adjustment ambayo ni hii. Tutakuja kubonyeza adjustment, na baada ya kubonyeza adjustment na pia tutaletewa tools mbalimbali kama hivyo zinavyoonekana. Tutakuja katika hii sehemu kuweza kuja kuset mwangaza hapa. Kuna brightness, tutakuja kuseti mwangaza, tutaenda tutaangalia mwangaza kidogo, tutashusha kidogo, kushusha light. Baada ya hapo tutakuja katika contrast, tutazidisha kidogo, contrast tutazidisha hadi hapo. Katika saturation tutaacha kama ilivyo. Tutakuja zetu katika HS hapa, hapa napo tutabaki tutapaacha. Tutakuja zetu katika tint ama katika temperature au hapa imeandikwa kifupi, lakini hii ni temperature. Tutakuja tukipandisha juu tutakuwa tuna haribu, tutashusha kidogo. Tutakuja zetu tutaacha hapo, tutakuja katika tint. Tukipandisha juu tutaharibu, tutashusha kidogo. Hapo sharpness tutakuja kupandisha kidogo. Katika sharpness tutaweka kidogo. Tutakuja na hapa katika chess hapa tutaenda kuadjust rangi, tutaenda kuadjust rangi nyekundu ipo, tutaenda kuadjust na tutakuwa tumebadilisha rangi nyekundu kama vile inavyoonekana, lakini hapo tutaenda kuadjust kidogo rangi nyekundu, natumaini itakuwa hapo ipo vizuri. Katika saturation vile vile tutaenda kuadjust kidogo nyekundu. Tunaenda kuadjust na rangi hapa ya kijani kidogo, tunaenda kuadjust kama hivi. Na katika saturation kidogo tutaadjust. Na hapo natumaini na rangi nyingine tutabaki, tutakuja katika AI tuta adjust kidogo, adjust hapo, tutaacha. Tutakuja sasa katika sehemu iliyoandikwa filter hii hapa, tutakuja filter, funguke. Mtumaini hapo utakuwa umeona video yangu ilivyokuwa mwanzo na sasa imekuwa ni video yenye kuvutia kidogo. Tumesha adjust color, na baada ya kuadjust color sasa tutaenda ku export video yetu. Tutaenda hapa juu kwenye sehemu ya ku export hapa. Hapa tutaenda ku export video, tutabonyeza.
Tutaenda ku products hapa, tusubiria ijae video yetu. Na baada ya kujaa sasa, tutaenda ku play tuweze kuiona video yetu jinsi tulivyo adjust color. Sasa tutaenda kuangalia na video ambayo ni original. Natumaini hadi hapo utakuwa umejifunza kitu, na kama bado usiache kuniandikia comment hapo chini, na vile vile usiache kusubscribe, kulike video hii, kushare na kucomment.